Mtazamaji wa KTV TZ, kama ulikuwa hujui, naomba leo nikufahamishe. Viungo vya mapishi vinavyopatikana Zanzibar vinaaminika kuwa ni chachu inayoweza kuutangaza utamaduni wa Kizanzibari katika uwanja wa ladha ya mapishi ulimwenguni kutokana na ubora wake. Serge Chenet ni shefu wa kimataifa anayetambulika ulimwenguni kote kwa nishani ya heshima kwa huduma ya mapishi nchini Ufaransa. Ameizuru Zanzibar kwa lengo la kuchangia ujuzi wa mapishi wa Kizanzibari, lengo likiwa ni kutangaza viungo vinavyopatikana visiwani humu sambamba na kuongeza ladha katika sekta ya utalii.
On a un métier, nous, moi je dis toujours, cuisinier, c'est un métier de passion et on est des ambassadeurs quand même au niveau aussi bien de représenter des produits.
Natarajia kuwa mtangazaji wa viungo vinavyopatikana Zanzibar. Mimi ni mpishi wa muda mrefu na viungo ni kila kitu katika mapishi.
Nous, en France, on représente l'artisanat.
Hivyo pamoja na kubadilishana taaluma na wapishi wa Zanzibari, lakini pia napenda viungo vinavyopatikana Zanzibar vijulikane zaidi kimataifa.
Je pense qu'ici aussi, on a un peu ce devoir de faire progresser les qu'on a tous et des échanges.
Awali akitoa ufafanuzi wake juu ya ujio wa shefu huyo kwa niaba ya shirika la ndege la Oman Air ambalo ndilo lilodhamini ujio wa mpishi huyo katika hoteli ya Park Hyatt, mkurugenzi wa Oman Air Zanzibar ndugu Drav Palmer alikuwa na haya ya kusema.
Oman Air tulishinda katika hizi miezi mitano, tumeshashinda ndege bora kuliko yote Zanzibar katika Zanzibar Tourism Show. Na baada ya hapo tukaamua tulikuwa tunatafuta kitu ambacho cha kufanya ambacho ni kikubwa ambacho kinaweza kikatutambulisha kimataifa na huku Zanzibar pia. Lakini tulikuwa tunaangalia pia kwamba nini ambacho kinaweza kupromote product yetu ya Oman Air na pamoja na culture ya Zanzibar. Kwa hiyo mkurugenzi wa Hyatt alivyokuja ofisini kwangu na kuniomba kwamba kufanya hiyo event na wao, kitu cha kwanza nimefanya nimeangalia kwanza jina la huyu chef ambaye ni anajulikana kimataifa na anatambulika kiasi ambacho kwamba amepewa kwenye t-shirt yake mtaona kwamba ana flag ya Ufaransa ambayo ni kitu kikubwa sana kimataifa. Kwa hiyo tulivyoangalia tukajua straight away kwamba hiyo sio small event, ni ambayo ni kitu kikubwa sana, na Oman Air kujishughulisha kwenye hii itakuwa vizuri sana.
Kwa upande wake, meneja mkuu wa hoteli ya Park Hyatt ndugu Nicholas Cedro amewataka Wazanzibari hususan wenye taaluma ya upishi kuuthamini na kuutangaza mapishi ya Kizanzibari, kwani kwa kufanya hivyo ni njia mojawapo ya kukuza utalii visiwani humu.
We are very pleased in Zanzibar to introduce and
Tunayo furaha kumtambulisha Chef Chenet kwa Wazanzibari. Ni shefu aliyeshinda tuzo ya juu kabisa nchini Ufaransa.
to invite Chef Chenet.
Hata ukimwona kola yake ina bendera ya Ufaransa, pamoja na ziara yake katika nchi nyingi, lakini atakuwa hapa kwa wiki moja na kuangalia vitu vingi vinavyopatikana hapa visiwani Zanzibar ambavyo vinaweza kutangaza mapishi ya Kizanzibari.
So Chef Chenet is a star Michelin chef in France, and more than a star Michelin chef in France, is also been selected in France as the celebrity chef, as the best chef in the country, to teach him to Zanzibar.
Atatoa mafunzo ya siku mbili mfululizo kwa Wazanzibari kwa lengo la kubadilishana taaluma. Katika ziara yake visiwani humu, Chef Serge ametembelea mashamba ya viungo Kijichi na anatarajia kuendesha mafunzo yenye lengo la kubadilishana ujuzi wa mapishi wa Zanzibar katika hoteli ya Park Hyatt kabla ya kuelekea nchini Marekani ambako anatarajia kufanya ziara kama hii yenye lengo la kubadilishana ujuzi. Je, unahisi ushirikiano wa chef huyu wa kimataifa na wapishi wa Zanzibari unaweza kusaidia kwa kiasi gani? Nitumie maoni yako kupitia njia ya comment. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.
Atakaye na aje, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana, ati wageni wakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata, eti ya kupendeza, hakuna matata. Karibu